Ndugu yangu Ibrahim Njuguna, mimi sijui mambo ya Ukristo, lakini nataka kuuliza tu swali, utanirekebisha.
Naam, Ustadh. Naam.
Je, ushawaibatizwa wewe?
Naam.
Mimi zamani nilikuwa naelewa anayebatizwa ni yule aliyeingia katika Ukristo, hakuwa Mkristo. Kama vile kwetu Mkristo akiingia katika Uislamu anapigishwa shahada.
Naam.
Nikadhania asiyekuwa Muislamu akija katika Ukristo ndo anafaa abatizwe.
Naam.
Inakuwaje wewe umeinukia katika Ukristo tena umebatizwa? Je, hii kubatizwa inaletwa kwa sababu gani?
Wanasema kwamba ni wengi ambao kwamba wanaweza sema kwamba sisi ni Wakristo lakini hawajakubali Ukristo. So kukubali Ukristo ndo wanasema ni kumkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Kwamba pale utakapokuwa umemkubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, saa pale ndo unabatizwa. So wengi huinukia lakini bado hajaamua acha mimi nipeleke maisha yangu kulingana na Ukristo. Na Ukristo wanavyosema ni kwamba ni jina lilitokana na followers of Christ. Japokuwa sisi tuko na ufahamu tofauti kwa sasa. Lakini asili wanavyoamini ni kwamba ni wanaomfuata Yesu. So kwamba mtu akibatizwa ni pale anapokuwa amekubali. Sasa kufikia sasa miaka yangu 25 nimefanya vile mimi nataka. Sasa nimefika ni wakati mimi niokoke. So kuokoka ndo unafanya vile na unaambiwa kwamba Yesu amekubebea madhambi yote, wewe umesamehewa. So pale ndo kama umeshika sasa shahada upya. Subhanallah.
MBTV, dira ya maisha yako.